Shemeji, mimi kuna swala nataka nikwambie. Kuhusu mdogo wako Maiwa. Mdogo wako yaani hataki kunielewa kabisa. Yaani Maiwa amebadilika kabisa, kwa sababu nimeenda nimemwambia na ujauzito wake, amekataa, kanifokea, yaani isitoshe kanifukuza. Nahitaji kabisa ujauzito wake, mimi sielewi nafanya nini.
Shemeji, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua unavyosema Maiwa amekataa ujauzito ni hali kwa vijana wote. Na wewe na Maiwa labda mlipokaa mlijadiliana swala kupata mtoto.
No, tuliongea vingi sana, yaani nampenda na nampenda sana mpaka sasa hivi ninavyozungumza, lakini kwake yeye haelewi, na nina uhakika pia ananipenda, lakini kwa utayari wa mtoto ananiambia yuko tayari kulea, anakataa kabisa, yani mpaka amenifukuza, imefikia stage hiyo. Shemeji, kweli?
Ujue vijana wengi katika mahusiano huwa wanaweza kaingia ndani ya mahusiano wakafurahia yale mahusiano kwa raha, kwa starehe, wakaruka viwanja vya aina mbalimbali. Lakini anapokuja kutokea swala la ujauzito huwa vijana wengi akili zao zinakengeuka. Sasa naona huyu Maiwa huyu yeye labda alivyokuwa wewe na yeye akajua labda wewe ni dada yake, labda mnapofanya kile kitendo haiwezi kutokea jambo kama hilo. Sasa limetokea, mwisho wa siku anadai hajajipanga. Huo ni ujinga. Kwa sababu unapokuwa na mpenzi utarajie ni mawili: ujauzito au kuendelea kutokuwa na ujauzito mpenzi wako ambao hakika ambao uko naye. Sasa hilo swala limetokea kwa sababu mlikuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na huu ni muda wake wa Maiwa. Kama angekuwa na akili iliyotulia, huu ni muda wa kwamba yeye kwenda apeleke mahari, mwanze kufunga ndoa ili hicho kiumbe kinachozaliwa humo kiwe ndani ya ndoa.
Sasa mimi nashindwa kuelewa, maana anataka nitoe ujauzito na nimeenda kwa ndugu yangu, dadangu, nimemwambia kila kitu, naye hataki kunielewa, anataka hivyo hivyo nitoe mimi. Mimi nimechanganyikiwa kabisa, akili haipo hapo, na mimi mimba siwezi kuitoa.
Ina maana dadako amekushauri utoe ujauzito.
Ndio.
Ujue nikwambie kitu kimoja, Mungu ana kusudio lake. Unaweza ukasema katoa hicho kiumbe, kumbe ndio hicho hicho kiumbe Mungu kakupangia. Na ndio maana kuna wasichana wengi huku mitaani wanajuta sana kwa swala la kutoa mimba. Utakuta msichana ametoa mimba zaidi ya 8. Mwisho wa siku anakuja kutafuta mtoto anamkosa kwa sababu ashaharibu kizazi. Anaolewa kwenye ndoa, kila mimba ikishika inaharibika kwa sababu kizazi chake kilikuwa kishalegea kwa sababu ya kutoa mimba. Kwa hiyo mimi ninachokushauri swala la kutoa mimba usitoe. Na usiwe na mawazo na usiwe na stress. Wa Maiwa mimi nitaongea naye, wa Maiwa mimi ni mdogo wangu, wa Maiwa mimi ni jamaa yangu, ni rafiki yangu. Na nimemzidi kila kitu, kimaarifa, kiakili. Kwa hiyo mimi najua akili yake inapofikiria ni wapi.
Basi sawa shemeji, nimekuelewa, lakini mi sijui kama atakuelewa mdogo wako, maana ni mbishi sana.
Na napenda nikuulize kitu kingine. Ina maana wewe kwenye mahusiano wewe na Maiwa, hujai kuwa na mpenzi mwingine pembeni zaidi ya Maiwa?
Mimi wala sijai kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote na unajua zaidi yake, lakini haelewi.
Sawa, lakini mimi napenda uwe na amani, uwe mtulivu. Wa Maiwa mimi nitaongea naye na mambo yatakuwa safi na kile kitu kitakuwa shwari.
Sawa, mi nitashukuru, nitafurahi sana, namuomba Mungu asaidie hilo.
Sasa ngoja mimi kwa sababu ndani vinywaji vimeniishia. Na nilikuwa nafanya fanya usafi ndio maana nimekuweka hapa nje kidogo. Kwa sababu nilikuwa sijaweka mambo sawa. Kwa hiyo napenda nikachukue soda.
Sawa.
Kuwa na amani, sawa?
Sawa, usichelewe.
Usijali. Nakuja.
Naam mpenzi wangu, nakuahidi nitakuwa baba bora, nitakuwa ni mtu ambaye ninajali na mwenye furaha katika kulea watoto wetu. Naam, nakupenda mpenzi wangu, natarajia mambo mazuri sana mbeleni. Naam, natumaini familia yetu itakuwa bora zaidi. Napenda sana watoto. Naam, naomba unizalie leo kesho. Nakupenda sana mpenzi wangu, natumaini itakuwa ni jambo jema sana na furaha katika maisha yetu, na nitakuwa baba bora zaidi. Nakuahidi, I swear to God.
Lakini Maua, unayozungumza ni ya kweli, usijue kama unaniambia tu kumbe unanidanganya.
Ninamaanisha, sio na uhakika, namaanisha nitawapenda sana watoto wangu na nitakupenda sana.
Kama kweli unamaanisha unayozungumza itakuwa ni vizuri, maana wanaume wengi mnakuwa mna maneno matamu, Lakini huwa mnadanganya sana na ni wazuri sana kuchiti.
Siwezi kukugeuka. Nakupenda sana, nakuhitaji. Nahitaji tuwe na familia bora zaidi. Naam, nakupenda mpenzi wangu.
Unafahamu ile, si unajua mwenyewe nakupenda, sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Kweli.
Yeah. Na kama unaniahidi kweli utakuwa baba bora kwa kiumbe nitakachokuleta duniani au viumbe nitakavyovileta duniani, na mimi nakuahidi nitakuwa mama bora sana kwako.
Kweli.
Yeah.
Unamaanisha unachokiongea?
Ndiyo, nitawapenda sana watoto wangu kama navyokupenda wewe, mpaka watu watakapotuona watatamani sana kuwa kama sisi.
Ni vizuri. I love you.
I love you more. Alafu kingine nasisitizia ile, maana navyokupenda basi tu, na nitakuwa mama bora sana, si unajua mpaka watu wakituona tu wanasema kweli familia imependezana, watatamani sana kuwa kama sisi.
Acha. Itakuwa vizuri zaidi. Natumaini malengo yetu yatafanikisha. Mungu Mungu. Na tuendelee kupendana zaidi na zaidi.
Mungu amesikia dua zetu, lakini tu kikubwa uaminifu, si unajua?
Kweli.
Yeah.
Nitafurahi sana.
So kubadilika.
Love you.
Love you too. Thank you, babe.
Hii mimba sio ya kwangu. Sina tarajio la kupata mtoto. Never. Sawa. Na kwa nini umeruhusu mpaka mimba ikaingia?
Lakini Maiwa, wakati muda ule tuko kitandani ulizesha itatokea nini? Mambo yote tuliokuwa tunayafanya kule ndani, wewe mimi ningekuzuia vipi au ungenizuia vipi nisipate ujauzito?
Umeshindwa kutumia vitu vya kuzuia mimba?
Maiwa, mimi sina mwanaume yoyote yule. Yaani kusema yaani nilivyoanza kuwa na mahusiano na wewe, sijawahi kuchepuka, sijawahi kutarajia kwamba nitakuja kulala mwanaume yoyote nje zaidi yako wewe hapo. Na kila mtu anajua mimi natoka na wewe. Hasa unavyokataa ujauzito, mimi naupeleka wapi?
Hiyo mimba sio ya kwangu. Utaangalia ni jinsi gani, aidha utatoa, aidha utafanya, ila sihitaji mtoto. Mimba hiyo sio ya kwangu.
Mimi naomba unielewe kweli ujauzito ni wako. Ukiukata mimi naupeleka wapi babangu? Naenda wapi?
Utajua utakapoupeleka, ila mimba sio ya kwangu.
Lakini wewe unajua kila kitu. Mimi sina mwanaume hivi, mimi sina mwanaume yote. Zaidi yako wewe tumelala. Sasa mimi napeleka wapi mimba? Mimi naenda wapi lakini mama?
Hivi namu unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Narudia tena, sihitaji hiyo mimba. Sawa? Sio ya kwangu. Fanya unavyojua, jiongeze. Ila mimi sihitaji mtoto kwa sasa. Sihitaji mtoto. Unanielewa?
Nijiongeze, si ndio? Unataka nijiongeze vipi?
Yeah, hey. Jiongeze. Kuna vitu aidha utatoa, aidha utafanya, ila sihitaji mtoto.
Nijiongeze vipi lakini ma? Nikatoe?
Yeah.
Hilo unafurahisha kweli. Wakati unafanya hilo tendo ulitegemea kitatokea nini huko?
Mam, mimba sio ya kwangu, sitaki. Naomba utoke nje. Naomba uondoke. Sitaki. Naomba uondoke.
Mimi nitaenda wapi sasa na hii mimba? Nitaenda wapi na ni kwako?
Utajua utakapoipeleka, naomba uondoke.
Mimi siwezi kuondoka hivi kweli.
Mama, naomba naomba uondoke.
Mimi siwezi kuondoka mama. Mimi sipeleke.
Naomba uondoke.
Sana ama ndugu yangu. Mimi nimekuja kuambia. Mimi na ujauzito nimeenda kumwambia mama, afu amekataa. Amekataa kabisa katu katu na kunitimua kanitimua. Sasa nimekuja ndugu yangu nishauri nifanyaje kuhusu hili, maana hata sijui nipeleke wapi.
Kwa hiyo hapo unacholalamika nini?
Nifanyaje sasa? Mimi sijui pa kupeleka.
Sina pa kuipeleka. Ufanye nini? Aya, kashakataa hiyo mimba, utafanya nini?
Ndio maana nimekuja nishauri ndugu yangu. Sasa mimi sielewi.
Kwa unataka mimi nikushauri hiyo mimba uifanye nini?
Ndio.
Huyo mama walivyomwambia alikutimua, alikufanya nini? Mbona si
Wewe acha, ameikata futi mimi utafikiri mimi kitendo nimekifanya mwenyewe, utafikiri nimependa alotokea.
Okay. Oh. Sasa mimi ndugu yangu, mimi sina cha kushauri. Hiyo mimba sijui hata ungeifanyaje au uitoe tu.
Atoe.
Ndio unachoshangaa nini hapo?
So mimi nawezaje?
Unawezaje? Nenda kanunue vidonge kutoe.
Nikifa
utajua mwenyewe kufa ufi, lakini uitoe hiyo mimba.
Jamani mimi huyu na kizazi changu.
Kizazi Kinaharibikaje?
kikiharibika je?
Unaniona mimi mwenzako? Yaani nishatoa mimba zaidi ya 5.
5?
Unachoshtuka hapo nini?
Na kizazi kipo hai kweli?
Hicho kizazi chenyewe kipo ama hakipo kitajua chenyewe. Hayo hayanihusu. Mtu kashakupa mimba na kubebesha kaikata, unafanya nini? Utailelea? Haya basi kalelea, lakini cha kukushauri nenda katoe hiyo mimba yako.
Wewe uzai tena nakwambia. 5. Uzai. Mangu zamisho.
Haya. Sizai. Kwa hiyo mimba unatoa utoe.
Mimi naogopa nitakufa.
Utakufa. Ushauri wangu umeishia hapo. Kama vipi katoe hiyo mimba, kama unashindwa utajua mwenyewe. Usiniletee mzigo. Sihitaji kuleta vitoto humu ndani. Kalete udongo, kalete usitaki.
Sasa kinachokushinda kipi hapo? Kwenda tu kuchukulia udongo. Basi tu huo tu.
Sihitaji majukumu mamangu, unielewi nini?
Majukumu gani lakini mtoto tu, kwani tunalea tu inakuwa tunazaa hivi. Tunalea.
Sinye huyu vipi? Katoe hiyo mimba, sijakwambia uitoe. Sihitaji yaani mimi sihitaji mzigo wote ule. Yaani mimi nikae nikipita huko nakutana na kitoto. Nikipita huko kalete ukwaju, kalete nini? Sitaki mama, katoe hiyo mimba.
Wewe unakuitwa nanili wewe mkubwa utaki.
Inatosha. Hiyo mimba katoe.
Basi sawa, nitafikiria.
Kalala huyu. Shemeji. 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 Ah! Shemeji.
Shemeji. Shemeji. Shemeji. Wamaiwa, nadhani hali ya mchumba wako unaiona. Mimi amekuja hapa amenieleza kwamba umekataa mimba. Akanieleza matatizo yenu, kisha nimeenda kuchukua soda, narudi hapa namkuta ndo kama hivi. Amefariki, amekunywa hii sumu.
Ruta, sihitaji maneno yako. Sawa? Na mhitaji mpenzi wangu. Mimi na yeye tulikuwa tunapendana. Unaelewa? Hauwezi kuniambia kirahisi rahisi eti kwamba kanywa sumu, wewe utakuwa umemuua.